Sheegay county commissionerga DCC gina Wajir East, wasiiradda maanta waxay u imaaday hooyo Faadumo Xamire in oo bilad sharaf iyo salaan ka socota madaxweynaha ayay u keentay. Shaqadii ay u qabatay Wajeer, ay u qabatay Waqooyi Bari, ay u qabatay Kenya. Dumar la soo xule oo 11 dhan keli ayay iida ku jirtaa oo bilad sharaf la siiyey ama la recognize ama mahad weyn madaxweynaha u celiyey ku jirtaa. Marka sababta ay wasiiradda halkan u yimaadana waxaa weeye International Women's Day wax la dhahaa jirta. Marka dumar walbaa tagay. Madaxweynaha wuxuu ka codsaday wasiiradda maadaama ay maamooyin badan ayna duq noqdeen ama ay xanuunsan yihiin ay tegi karin gurigooda in loogu tagaan rabnaa. Marka dumarka guryahooda loogu tago horta ay hooyadan ay ka mid ay tahay. Horta taas ugu sacbiya, wasiiradda ugu sacbiya. Maxaa yeelay madaxweynaha wuxuu yidhi waxay ay u qabatay Wajeer ama Kenya waa aqoonsanahay, waan u haynaa. Waana haddana maadaama ay duq noqotay, laakiin alxamdulilah qalbi wanaagsan iyo waxay haysaa, xasuusteeda aad ay u fiicantay, welina way hadlaysaa. Shaqada inoo qabata Wajeerna waa garanaysaa. Wajeer waa isu keentay. Waaga digaalkii waa ogeedeen, waa gala Masaka qaybtay ka qaadatay, qabiiladaas digaalaya waxay ka qaadatay. Wajeer noo digaalka ka dhacay qaybtay maamadan ka qaadatay. Ayaday odayaal badan oo isla shaqeeyo Peace Corps ku jiraana jirta, Museduko iyo Iida iyo dad kale. Marka horta sidaas maanta sharaf dowladda waxaa sharaf weyn oo anagoo reer Wajeer ah oo maamadan hooyadan ay tahay dowladda aqoonsatay, wasiiradda oo mashquul imaaday gurigeeda ugu imaaday, taasaa mahadi weyn ah, soo ma? Marka waziri wamesema wameshukuru sana sana. Nimewambia vile ume out of your busy schedule, president amekumbuka kwamba kuna mama trailblazer, Mama Fatuma Mohamed Mire amepigania amani ya Wajir, sio Wajir peke yake, kila pembe ya nchi, na amesacrifice ya kutosha kuhakikisha watu wetu wameungana. Hakuna ukabila, hakuna damu inamwagika. Kwa sababu hiyo leo umefika hapa na umekuja mpaka nyumbani kwake kumtuza. Sisi kama watu ya Wajir ni jambo hatuwezi tukachukulia tu hivyo. Kwetu huyu mama ni mama wetu. Mimi ni mentor wangu vile umesema. Kila siku wakati siasa mambo ikikuwa ngumu, mimi huwa nakuja hapa ananipatia mawaidha. Na kama sio yeye singefika mahali nimefika. Namshukuru sana. Na wewe tunakushukuru sana, asante sana. Karibu nyumbani.
Marka annaka Nairobi aan joogno baahidiina waan ka warqabnaa. Wixii dhib ka jiro waan u sheegnay CS. Waxaan dhahnay kaala Wajeer noo raac, dadka ha ku arkaan, programna noo launch garee. Saabay maanta u maate Wajeer. CS waqtiisuu ku helo way yart, shaqadoodu way badan yihiin. Ani iyada u shaqeeyaa ismana aragno. Maanta isku kaan horeysaa, 2 bilood ma arkin. Lakini dhibkii Wajeer ka yeeray daraaddeed baa keentay meesha. Waxaana see u noqotay waa maama dhibka maamayooyinkay ka warqabtaa, dhibka carruurtay ka warqabtaa. Marka waxaan rabnaa inaa u ducaysiin, maanta inaa u ducaysiin, waana bil soon waqti fiican bay noo umaatay. Wajeer 6 sub county baa dhib ka jiraan, waan ka warqabnaa. Ward 12 ward baa dhib ka jira. Dowladda wax badan bay ka qabatay. Ani maanta aan kula hadlayo cunto xoola cunaan 5,600 oo lo ama geel 25 maalin cunayin, ari hadduu yane 100 maalin cunayin baan inii soo wadnaa. Biyahana arkaysiin dowladda xafiiskeeda bay ka umaad baa laga keenay, annagaa saliid ku shubaynaa. Intaas 15 maalin bay shaqaynayiin. Insha Allah aan isku ducayno, Ilaahay naxariistiisa hana siiyo. Aamiin dhaha. Ilaahay naxariistiisa un baan dhibkan ooga bixi karnaa, dowlad kaama bixin karto. Marka Ilaahay aan isku ducayno. Waxaan wax gacmahayna aan isku keensannay waa dembigii ani annakaan ku jirno, ani aan ka mid ah. Marka aan isku ducayno. CS, because of interest of time, nimewaambia hii magari zote unaona imetoka kwako, ile chakula inakuja, ile iko hapa saa hii na ile tunatarajia.
Na tuko na a lot of organization wanatusupport Wajir. Hata mvua ikinyesha leo, insha Allah, bado tutakuwa na nyinyi karibu miezi 3 mpaka miezi 4, ng'ombe ipate nguvu na ipate maziwa.
Hapa pamoja na waziri, nataka kumtambua waziri kwa kufika Wajir. We don't take that for granted, waziri. Nataka kutambua pia PS wake, Mheshimiwa Gedi. Nataka kutambua pia development partners wakiwa led by Red Cross wako hapa pia. Na hii tumekutana sote hapa inaonyesha kwamba serikali yetu inajali maslahi ya wananchi. Ndio maana unaona hiyo the CEO wa NDMA, Mr. Haret, akiongea juu ya hiyo vitu zote ambayo serikali imeleta. So sisi, mimi kama mtu wa Wajir nashukuru sana. Serikali kama inatoa chakula, mimi nahimiza hata development partners waongeze kiwango cha pesa ambayo inafikia wananchi. Manake pesa ndio inasaidia mwananchi kwa haraka. Sisi kama mnavyojua, Wasomali wako na watu ambao wanapenda sana biashara. Kwa hivyo ukiwapatia pesa kidogo, inawasaidia zaidi hata kuepuka na shida na kujiendelesha kimaisha hata baada ya hiyo ukame ikiisha. So mimi sasa mimi ni kushukuru tu, na ningeomba county government yetu, tafadhali, wakati hii watu wako na kiangazi, wako na shida mingi, mkipata pesa, lipeni watu ndio watu wategemeane, ndio hii uchumi ya hii county watu waweze kuhimili ile shida ya ukame ambayo imewapata saa hii. Mimi nashukuru sana, sitaki kuongea sana, watu wamefunga, lakini mimi naomba, vile mnavyojua, mimi ni Deputy Majority Whip ya Senate. Uhuru Muigai Kenyatta ndio amenipatia hiyo position, na yeye ametuambia wakati wa kura ikija, Mungu akitujalia, tumpatie Right Honorable Raila Amolo Odinga, na saa hii naomba kwa niaba yake kura zenu kwa Raila Amolo Odinga. Alafu tena ninasema, rais wetu ni mtu wa huruma, anatuhurumia, na ninajua yeye akipatiana hiyo baton kwa Right Honorable Raila Amolo Odinga, hiyo wajibu pia yeye ataendelea nayo. Na yeye ni kama anamwamini yeye, ndio anataka sisi tumchague. Si mtachagua yeye? Alafu ile kitu ingine nataka kuambia ni kwamba sisi sasa election imekuja. Nahimiza watu wa Wajir, tafadhalini chagueni watu waadilifu kwa kazi yao, ndio watu wapate huduma. Asanteni sana.
Principal Secretary Mr. Nelson Marwa, Honorable Members of Parliament, akiwapo Fatuma Gedi na Honorable Senate Faria, CEO NDMA, viongozi wote, wananchi, hamjambo? Hamjambo tena? Asanteni sana. Kwanza ningeomba ni kurudisha shukurani sana kwa vile mmetungojea muda mrefu, lakini sasa tumefika. Mimi kwa jina naitwa Margaret Kobia, Minister wa Public Service and Gender, Senior Citizen na Special Program. Leo nimetumwa hapa nikiwa head of delegation, na tumetumwa na His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta tukuje na sababu mbili. Moja, tulikuwa tumeleta tunzo au award wa yule mama anaitwa Fatuma Mohamed Mire, ule alimpigania peace na usalama hapa sana, mpaka akaweka example ya model ile inatumikana Kenya na nchi jirani kwa kupigania peace. Si mpigie makofi? Kwa hivyo asubuhi hii tumekuwa kwa Mama Fatuma, tumezungumza naye, Ametuambia vile anaona vile Kenya inaendelea na vile wakina mama wanasaidia na national building. Tumekuta hata wakina mama wengine wale walifanya kazi na Mama Fatuma na tukafurahia sisi sote na tukampatia hiyo tunzo. Kwa hivyo pigieni makofi hata wakina mama wale walikuwa naye. Point ya pili ya mimi, ningeomba kuleta salamu za His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta. Mpigie makofi. Na ningefurahi sana sasa mimi kurudisha hiyo salamu kwake, na nitafanya hivyo. My point yangu ya tatu ni hiyo, niko hapa kwa sababu Wajir ikiwa na kaunti zingine kama 23 zimepata hii ukame au drought, kwa sababu seasons 3 au miaka 2 hatujapata mvua ya kutosha. Na kwa hivyo serikali imefikiria sana, imeona tuendelee na kuletea nyinyi chakula. Mmeona mmeletewa chakula ya mchele, si leo, kutoka Disemba. Mmeletewa mchele, mmeletewa maharagwe, mafuta, na sasa tunaweza kuongezea corned beef ndio isaidie mashule na watu wote wale wako na shida kwa sababu ya hii ya ukame. Kwa hivyo mimi niko hapa na my officers bangu akiwa PS, ndio tuone vile Wajir inaendelea na hii drought response, na naona iko shida, hata kama hatuwezi kutatua yote, government imeanza kumujali na ndio mpate hii chakula tumeleta hapa leo, hata na maji. Point ingine yangu ni kushukuru sana wale organizations zingine ile iko hapa ikifanya humanitarian support ikiongozwa na Red Cross. Simama na mpigie makofi kwa sababu Red Cross wamekuwa karibu sana na nyinyi na serikali wakati huu ya ukame. Kwa hivyo asanti sana, tutaendelea kushikana pamoja ndio tuone watu wetu watapata hii shida kushinda vile iko. Na tunaendelea hata kuomba Mungu ndio kunyeshe labda before May. Pointi yangu ya mwisho ni kuambia nyinyi wote Happy Ramadhani Karim, kwa sababu hata nimeona kumweka, si mpige makofi haya. Ramadhani Karim Mubarak. Sitaki kumweka sana kwa sababu mliona leo ni wakati wa Ramadhani, blessed month of Ramadhani. Singetaka kumweka sana, lakini nitafanya ile sababu ilinileta hapa. Sababu ile ilinileta hapa ni hii distribution of food. Nita hand over to county commissioner ndio awacho akimgawinya na wale watamsaidia. Alafu nita flag water kwa sababu maji ndio imeleta shida sana. We flag off water. Alafu sasa mtapata hiyo nafasi ya kwenda nyumbani ndio mpumzike, kwa sababu hii ni mwezi ya Ramadhani. Kwa hivyo ya mwisho kabisa, nimesikia vile wanasiasa wamesema, ikiwa Fatuma na Faria senator, hata nyinyi mnaangalia, mkiketi na mkiangalia vile tunaendelea sasa, tunaendelea wakati wa kupiga kura by August. Pia ningetaka kusema leo niko hapa kwa sababu nilikuwa natembelea hiyo Mama Fatuma Mohamed Mire, ni mama wa peace. Kwa hivyo tukifanya siasa yetu, lazima siasa ifete under peace, na watu wote, yule mtu wa matusi au wale wanapigana, hatutaki hiyo. Hata hiyo Mama Fatuma Mohamed ametutuma sisi sote, akasema hataki kuona nchi hii ikichomeka kwa sababu ya siasa. Kwa hivyo kama tutapiga kura, na ni lazima tupige, kwa sababu kupiga kura ni haki yako, ndio uchague ile kiongozi unataka, lakini we do it very peacefully so that we don't end up burning our country. That was she has told me, and I thought that was a very good meeting. Can you clap for her?
She is over 80 and she would not want what she did in peace building spoiled just because of kura. Kwa hivyo, mkiwa watu wa Wajir, mutaketi chini muangalie hii kura vile inaenda, mungetaka kuwa side gani, nani side gani inaenda na namba, na kuwa na big numbers. Ndio, mi siwezi kuambia mpige wapi, lakini mkiketi na muangalie, munaona ni side gani inaweza kushinda, hiyo ndio mtapigia. Kama mutaki kukaa nje ya serikali, ule ana shida ndio mnafanya kazi nayo. Kwa hivyo ningeomba nikome hapo kwa sababu tumefika saa si mzuri sana, lakini nataka kumrudishia asanti sana kwa vile mmekuwa watulivu, mmetungojea na tumezungumza pamoja, na nikamhakikishia county government, national government na institution ile iko ndani ya national government, Kenya National Drought Management Authority, na hizi zingine tuna cooperate, partner with humanitarian institutions here. We just want to really thank you because you have been very patient. So we let's finalize, and I thank all of you, and we pray during this month of Ramadan, muombee His Excellency the President, muombee nchi hii, and muombee the whole country so that we are peaceful in the election. Asanteni sana na Mungu awabariki.